Guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, thank you so much and karibu sana. If it's not your first time here, thank you so much for the support. Please don't forget to subscribe if you haven't already and give this video a thumbs up. In today's video, naenda kuonesha jinsi ya kupika mahamri ya simsim easy. And these are our ingredients. We have the simsim zenyewe. I have 3 cups of unga wa ngano, a teaspoon of yeast ama hamira, 2 tablespoon of sugar, some cooking oil. This is a quarter a cup, but as you can see haijajaa, iko half. I have some milk, na hapa ndani niko na iliki. Upenda mahamri yangu ya kuwe na iliki, so nimeweka tu hapa ndani the seeds of course, na nikabonda na sukari. So tutaanza kuchanganya vitu zetu. Huu ni unga, tutaweka sukari na tutaanza kukoroga, kuchanganya. Tutaweka na iliki. Ni vizuri kutumia iliki kama unapika mahamri, maanake huwa inafanya na kwa na harufu nzuri na taste nzuri. Unaweza changanya pia na mkono, si lazima uchanganye na hii whisk. Alafu tutaweka hamira. Tutaweka mafuta yetu, but nitaweka kiasi, nimebakisha kama haya, na nikoroge. Alafu nitamalizia. Tutaanza kuweka maziwa yetu, but nitaweka kidogo kidogo nikichanganya. Usiweke yote at once. Nitatumia mikono. Transfer hapa ndio tuweze kukanda. Tutaukanda for like 7 to 10 minutes mpaka uwe soft.
It's like 8 minutes na unga wangu uko soft. Tatengeza kama tutengeneza hivi, niweke hapa na niufinike for like 20 to 30 minutes mpaka ufure. After 20 minutes tutaangalia unga wetu. Na tutakata maduara madogo madogo. Kama haya. Okay, mimi nimepata maduara manne ama not maduara ama balls. Anyway, nimepata balls 4. Na niko na maji hapa kiasi, na niko na hizo simsim zetu, na niko na unga wa kusukumia. Kwa hivyo tutaanza kusukuma madonge yetu tukitengeneza shapes. Sukume kama mara mbili, tumie maji na udamp kiasi. Alafu tunachukua sim zetu na tunaziekelea juu. Alafu tutasukuma.
Nyunyuzia unga chini, tuchukue donge letu, tusukume. Tusukume kiasi, tuchukue maji yetu kiasi tu na tudamp. Tuchukue simsim zetu na tuwekelee juu. Alafu tuendelee kusukuma. Alafu tutayafunika for 10 more minutes yaanze yafura tena kiasi. Okay, nimeacha mahamri yetu for like 20 to 25 minutes na nimebandika mafuta kwa moto, yameshika moto vizuri, so tutaanza kuchoma mahamri yetu. Tutayapika mpaka yakuwe golden brown on each side, alafu tuyatoe. But make sure umegeuza geuza kila masaa. Mahamri yetu yako tayari. Tuonesha hili, naona simsim.
Zimetulia. Focus. Yeah.